Mpendwa wangu katika Kristo, una hofu nini? Unakuwa unauoga na vitu gani? Shetani anakutisha nini? Neno la Mungu katika Timotheo wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 7 nasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali yeye ametupa roho mwenye nguvu, mwenye upendo na wa kiasi. Yeye hakutupa roho ya woga, bali ametupa ile roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Tumepewa Roho Mtakatifu mwenye nguvu. Tumepewa mwenye nguvu. Na kama ana nguvu, sisi tunababaika nini? Hatujapewa roho mwenye woga, ni wa upendo. Kwa nini chuki inakumaliza? Kwa nini unakuwa mtu wa kutokusamehe na kuachilia? Tumepewa roho mwenye upendo. Tumepewa roho yenye kutusaidia sikuwa na moyo wa kiasi. Kwa nini unafanya vitu kupitiliza? Kwa nini una kiasi kwenye maisha yako? Yaani huwezi kujitathmini ukawa na matendo yenye kiasi. Unakuwa mtoaji, unatoa kupitiliza hata vile ambavyo Mungu hajakuambia. Mwisho wa siku unaanza kulalamika. Yaani umetoka kwenye kiasi ulichopewa. Usihofu. Shetani asikusumbue na hofu alizonazo, kwamba wewe hufiki mbali. Utafika. Maana mwenye kusudi na maisha yako ni Mungu na sio mwanadamu wala sio shetani. Wewe ni maskini, mwaka jana nakuona hivi na mwaka huu hivi hivi. Uliyemuona jana ni mwingine, huyu wa leo ni mwingine, maana Mungu amempa nguvu. Sisi hatujapewa roho mwenye hofu. Achana na hofu za maisha. Umeota ukiamka, oh, mimi nitakufa, nimeota nakufa, yani nimeota kabisa wamenivika sanda, oh nini. Hofu za nini? Wewe ndio unayokubali kufa. Hauwezi kufa bila kulitimiza kusudi la Mungu. Amka, kemea ndoto kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Neno la Mungu katika Zaburi ya 118 mstari wa 17 unasema mimi sitakufa bali nitaishi nikiasimulia matendo makuu ya Mungu. Kwa nini utishwe na ndoto za kufa ukaona unakufa? Mungu amekwambia unakufa. Hofu zinakutana. Hatujapewa roho wa hofu. Maana shetani yeye kazi yake ni kuleta hofu ili kukuondoa kwenye mpango wa Mungu, kukuondoa katika ule usikivu wa kumtii Roho Mtakatifu, kumsikia, kumtii Mungu anasema nini na wewe, kusonga mbele katika maisha yako. Unaangalia pale ulipo, hauangalii mbele. Lazima uangalie mbele ule ushindi wako, kwamba mimi Mungu ataniwezesha. Lazima uwe na kiasi katika kuzungumza, sio nyakati hizo za kusema. Kuna nyakati nyingine za kunyamaza kimya. Hata kama unaona umeonewa, nyamaza kimya ili Mungu ainuke akikutetea mwenyewe. Sio kila kitu cha kusema. Tuwe na kiasi, lakini tuwe wenye upendo, alafu tuwe wajasiri. Maana Mungu hajatupa roho ya hofu, hajatupa roho ambaye hana kiasi, hajatupa roho mwenye chuki, ametupa wa upendo. Mungu akubariki.